Ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Lakini pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, amepata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini mimi na wewe tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ukizingatia Mtume mwenyewe anatupenda sana sana sana. Siku hiyo alionekana Mtume akiwa na huzuni usoni mwake. Sahabazi wakamuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka hazina, mbona tunakuona una huzuni? Naye akasema, qalbi, kwa kuwa moyo wangu mimi, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa kuwa moyo wangu unawaza na kuwakumbuka vipenzi vyangu. Hakuna siku alishtuka sahaba kama siku hiyo, kwamba kumbe siku zote tuko na Bwana Mtume, alafu kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi anaowawaza. Wakauliza, ya Rasulullah, awalasna ahbabak, ewe Mtume wa Allah, je, sisi sio vipenzi vyako? Akawaambia, antum ashabi, nyie ni wenzangu, nyie ni jamaa zangu, nyie ni sahaba zangu. Wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, manyatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka. Wa amana bi wa lam yarawni, kisha wakaniamini ile hali hawajaniona, lakini nyinyi mnaniona. Lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah, wanaamini ghaib na kudumisha sala. Na hata hadithi aliyopokea Imamu Ahmad anasema Bwana Mtume kishawahi kusema, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi, au mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun fil janna, ni mti mzuri, ni mti wenye kuvutia peponi. Atapewa nani mti huo au daraja hiyo? Liman raani wa amana bi, kila alioniona kisha akaniamini atapewa. Lakini Mtume akahesabu thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad anasema mpaka ikafika mara saba. Mara zote hizi atapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila alioniamini halafu hajaniona. Bila shaka ndo mimi na wewe. Imma maudhui ya hutuba yetu ya leo nitaisoma aya moja. Aya hii wahiya baharun la sahila la, ni bahari isiyokuwa na ufuo, ni mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni aya ndogo tu, paseji yake kama mstari mmoja na kasoro, lakini faida zake tukitaamali nayo ni kubwa mno. Aya hii inapatikana katika Suratu Baqara pale Mwenyezi Mungu alivyosema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idha akhadhna bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salah wa atuz zakah.
Thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Kumbukeni kipindi tulivyowapa amri Bani Israili, tukawaambia siabudiwe yoyote isipokuwa Allah, wa bil walidaini ihsana, lakini na wazee wawili wasifanyiwe twatu. Wazee wawili yani baba na mama wafanyiwe ihsan. Kuna mambo matatu: kuna adala, kuna ihsan, kuna ithar. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kuna sifa ya adala, hii imeamrishwa. Uislamu una uadilifu, Uislamu hauna usawa. Hiyo adala imeamrishwa. Alafu kuna ihsan, lakini kuna ithar, ile kibaya nile mimi, kizuri ale fulani. Kuna adala, kuna ihsan, kuna taa. Wazee wako wawili wakikuomba kitu, tunaomba kitu kadha kadha kadha, ukiwapatia, hii inaitwa taa. Na msione watu wengi wamefanikiwa maisha yao hapa mjini, wanafanya mambo ambayo hawayamudu, wanateleza tu, mabiashara makubwa makubwa, future kubwa kubwa, amal hope, wamefanikiwa kiasi kikubwa, na mafanikio yao wala hayaendani na umri wao. Hawakufika hapo isipokuwa nyuma yao wako wazazi wao. Hajasema kitu kisha mtekelezea. Hii inaitwa taa. Ukimtii mzazi wako kwa kila kitu, unafungua dunia yako. Hii taa. Lakini hii taa ni jambo dogo kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki taa, anataka ihsana. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wazee wawili wafanyiwe ihsan, si taa. Nini maana ya ihsan? Ni pale unampa kitu mzee wako, mara nyingine hata hajaomba, hajaomba, unampa tu. Hii ni zaidi ya taa, na utafanikiwa zaidi na zaidi na zaidi. Mzazi awekwe mbele sana. Kwa hiyo wa idha akhadhna bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba. Ili ndio jambo la leo tutakaloishi nalo, aqarib, ndugu. Wa dhil qurba, ndugu. Kila mmoja anayetaka, man arada an yabsuta rizqahu falyasil rahimi, anayetaka kutengeneza mambo yake, anayetaka kufanikiwa biashara zake, anayetaka kutoka katika madeni yaliyomsonga na mzigo mkubwa wa stress zilizokuwepo kichwani mwake, falyasil rahimi, aunge kizazi, aunge koo. Sijui nani katika hili kasalimika. Wenzangu, tumekatana sana hapa Dar es Salaam hapa, na matatizo ya kikoo, matatizo ya kikabila, matatizo ya kifamilia. Haya si matatizo ya Tanzania peke yake, haya ni matatizo ya dunia nzima, hadith wala haraj. Na dini tulizokuwa nazo tumekatana, na dini tulizokuwa nazo tumeapizana. Usinizike nisikuzike, we si barabara, we si njia, naomba usinisalimie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa yoyote ambaye amekata udugu, amekata kizazi. Kila inapokuja nisfu Shaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasamehe watu wote duniani isipokuwa watu watatu hawasamehewi. Miongoni mwa watu watatu ni mtu ambaye ni mushahin, ana shahna, Ana chuki na ndugu yake wa damu. Hawa watubie, ikitokea mmoja wao akafa na hali hiyo, moja kwa moja wanakwenda motoni. Hasa watu wa tumbo moja wakigombana, wakiapizana, wakitukanana, hulaaniwa kabisa, na riziki zao hapo ndo zinaanza kuwa za balaa kweli kweli. Ni nani kati ya ndugu yako, ndugu yangu Muislamu, hauko sawa naye upate kupatana naye? Tukiulizana hapa, ukiinama sema dadangu mkubwa hatuzungumzi, mdogo wangu hatuzungumzi, mjomba wangu hatuzungumzi. Si kuzungumza, uko tayari kufanya lolote katika hii dunia, katika kheri, lakini hushirikiani wewe na familia yako. Ukisikia poswa inapelekwa pahala huendi, ukisikia kuna msiba wa ndugu huendi, ukisikia ndugu yako kalazwa hospitalini huendi. Yani wewe hushiriki mambo ya ndugu wala husimami kusaidia ndugu zako. Nitakwambia baadaye kwa nini husimami pamoja na ndugu zako. Mtume anasema afdalu sadaqatin, afdalu sadaqa ala dhi qarabatin, sadaka bora ianzie nyumbani. Umeona msikiti huu umesimama, msikiti mzuri, masha Allah. Hao wameleta Waislamu, hao wameleta waumini, ni jambo zuri sana hili. Lakini unakuta mtu aliochangia mara nyingine nyumbani kwake hakufanya chochote. Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, siku hizo anaumwa sana mpaka akajitabiria umauti. Anasema alikuja kunitembelea mimi Mtume ama hajatal wadaa, ule mwaka wa hija ya kuaga. Nikamwambia Mtume, qad balagha bi min alwaj'i kama tara wa ana dhu malin wala yarithuni illa ibnatu li. Ewe Mtume wa Allah, nipe fatwa, naumwa mi siponi, lakini mimi nina pesa nyingi, mimi ni mfanya biashara mkubwa Saad bin Abi Waqqas min malayin almuslimin, na sina mrithi wa mali hiyo isipokuwa binti yangu mdogo tu, binti mmoja tu. Afa utasaddaqa bithuluthai mali ya Rasulullah, theluthi ya mali au nusu ya mali au yote nipeleke msikitini, make mimi sina mrithi, naye binti mmoja tu. Sasa unasemaje? Nijenge kulliyat, nijenge misikiti katika mali hii? Maneno ya Mtume alimwambia, antadhara warathaka aghniya khairun antadharahum alatan yatakaffafuna nnas. Hiyo mali yako mpe huyo binti yako, ni damu yako, ni ndugu yako, kwani kuwaacha ndugu zako wakiwa wameneemeka wana chochote kile, jambo hili ni bora kuliko kuwaacha mafukara kisha baadaye wakaja kuwaomba watu. Sisi tumegombana kwa sababu tumekubali kupokea maneno kwa wengine. Umepokea maneno yanayomhusu kaka yako kutoka kwa mke wako, mke wako kakujaza maneno juu ya ndugu yako, mmefitinishwa nyinyi. Ili usiuharibu moyo, usikubali kupokea maneno hasa kwa ndugu yako ya mtu yoyote yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba kupokea maneno. Alisema msiletee maneno, maneno hayaishi na maneno hayana maana. Ulimi ni kinyama kidogo kilaini, lakini kinaweza kikavunja ndoa, kinaweza kikavunja undugu uliojengeka madhubuti kabisa. Watu wengi sana wamekufa kwa silaha, lakini waliokufa kwa ndimi ni wengi, waliokatana sababu ya ndimi ni wengi. Mtume kama kiongozi wetu, uswatuna wa qudwatuna, cha mwanzo alichotuonesha akasema, msiniletee maneno, nitachukia watu, nataka nife nikiwa sina fundo. Bali akasema sabaka man balaghaka sabba, imetosha amekutukana yule atakayekuletea matukano. Mara nyingine mtu anakuambia bwana, una habari, umesemwa wewe, ulisengenywa wewe, ulisemewa mbovu wewe na nani. Haina haja tusiwataje, lakini huyu ndugu yako mtizame sana sana, huyu ndugu yako. Yale maneno bila kuyachuja, unakuta unaanza kumchukia ndugu yako. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Yule mtu ambaye anataka kufanikiwa maisha yake, yule mtu ambaye anataka kufanikiwa biashara yake, falyasili rahimi, aunge koo. Na ule ukoo wenyewe Mtume anasema ukoo wenyewe unaomba dua kwa yule atakayeutendea vizuri ukoo wake. Anashiriki harusi ya ndugu yake, anashiriki matatizo ya ndugu zake, hana kitu japo ushauri wake. Na watu wanasema yani, likitokea jambo fulani keshafika. Kama kuna jambo la msiba haondoki mpaka msiba unakwisha. Anadili sana na ndugu. Angalia ukoo wako una ukubwa kiasi gani. Basi Mtume anasema ule ukoo unatenga muda, unakuombea dua, unasema Mwenyezi Mungu akuunge na rehema zake kama ulivyotuunga sisi. Ukimwona mtu katika ndugu ana namba za watu wote, kila ikiamka asubuhi hataki kitu, anasalimia ndugu zake, anajulia hali ndugu zake, anatembelea ndugu zake, hata ndugu yake awe mtoto wa jicho, popote alipo anamtafuta, anamjulia hali. Kama anaweza kumwezesha basi anamwezesha, hawezi kumwezesha japo ushauri wa maneno anamshauri. Yani anakamata ndugu zake hapa Dar es Salaam, haachi ndugu hata mmoja. Wallahi, mtizame huyu mtu katika mambo yake, lazima atakuwa mstari wa mbele katika maisha, lazima atakuwa mstari wa mbele katika wasemaji bora wa watu, lazima atakuwa kadha kadha wa kadhaa, kwa sababu ule ukoo umemwombea dua. Na yule mtu yoyote ambaye anakata ndugu zake, na mara nyingine mtu hapendi hata kuonana na ndugu, hataki wamsogelee ndugu zake, na mara nyingine amesoma dini, ule ukoo unakuombea dua akukate Mwenyezi Mungu na rehema zake kama ulivyotukata sisi. Hadithi ya nyuma tuloisoma hapa, Mtume anasema laana Allahu qati'un, amelaaniwa anayekata ukoo. Ukisikia maana ya laana, matrudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehema za Mungu za akhera na za duniani. Yaani jina lako linafutwa katika mlango wa pepo, linaandikwa motoni. Na ukifukuzwa katika rehema za Mungu utaambulia madeni. Wallahi kuna watu wana madeni na hapo hata hajaoa maskini, tumbo lake tu limemwekea madeni kibao, kwa sababu mambo ya ndugu kayaweka nyuma. Wapo watu wengi na wamekwama, na kila siku wanamaliza zawia za dua, mashekhe niombeeni dua, niosheni hasadi. Ameshindwa kuelewa kwamba hasadi iko mikononi mwake, hashiriki mambo ya ndugu, wala hana adabu hata na ndugu zake, amefungwa mikono. Lakini kuna watu wana maradhi makubwa na hata wakipimwa hospitalini hayaonekani wanaumwa nini, kumbe ni laana ya kizazi inawatafuta. Ndugu yangu Muislamu, wallahi maneno ya Mtume ni ya kweli. Usipokaa vizuri na ndugu zako, hasa hapa Dar es Salaam, utaajiriwa maisha mpaka utakufa. Utachemsha kila siku, wewe utakuwa una apply kazi, unafanya miezi miwili unafukuzwa, chozi la ndugu zako linakutafuta. Tena mtu mwingine sasa kadiriki kudondosha chozi la ndugu yake. Chozi la ndugu ni baya, liwe tone la chozi au liwe tone la damu. Usikubali kumliza ndugu yako. Leo kuna baadhi ya watu wameliza dada zao kwa sababu ya nyumba ya urithi, kamfukuza na panga, kamsemea maneno mabaya, hapa nitakuua. Nyumba yenyewe vyumba vitatu tu, utapata nini? Ina kodi gani nyumba hii? Lakini kwa nyumba hii mtu kanyanyasa wazi wazi ndugu zake, kamtukana ndugu yake, kamzidi hata umri. Katika adhaimil umur, mambo matukufu watu waazimie ni kufanya hirs, ni kufanya pupa, kukaa vizuri mtu na ndugu yake. Usikubali kabisa. Yani simaanishi kwamba hawatokusumbua ndugu zako. Ndugu zako mara nyingine ndo mahasidi wako kweli kweli, ndo wanaokuchukia kweli kweli, ndio wanaokuroga kweli kweli, lakini wewe ishi nao kwa wema. Katika ndugu ishi nao, silman qata'aka, muunge ndugu yako alokukata. Hataki uje kwake, wewe akija kwako mkaribishe. Ukienda kwake anatangaza umekuja kuomba, we mkaribishe kwako. Silman qata'aka wa'ti amman haramaka, wa'ti man haramaka, mpe ndugu yako alokunyima. Usitoe kwa malengo kufa kufaana, yesi hajakupa, Wallahi we kampe. Yani ndo unatengeneza system ya maisha yako hivi. Wahsin man asaa ilaika, mfanyie wema ndugu yako ambaye amekufanyia unyama. Katika watu ambao hawafadhiliki, katika watu ambao hawana shukurani, sisemi kwa nia mbaya, ndugu zako wa damu, ndugu wako wa damu kabisa, unamfadhili na anakuchinjia baharini hivi hivi, hakuthamini. Mpaka watu wasema afadhali hali ya mtubaki. Na mtubaki anaweza akakuvusha, anaweza akakusaidia sana, lakini ndugu. Sasa hii ni mitihani. Manake mtu mwingine anapata ukoo na matatizo mpaka anasema ingekuwa inawezekana kuhama ukoo huu, ukoo mimi ningeuhama. Usiseme maneno hayo. Wewe simama nao kwa kheri, simama nao bega kwa bega, wasaidie sana ndugu yangu Muislamu. Tizama wenzetu wa Zanzibar. Leo ukifungua japo genge la nyanya na mtu wa Zanzibar, yani ukifungua genge lake tu unakuta wenzetu kidogo tu lina baraka, wanafanikiwa kwa sababu Wazanzibari ninaowajua mimi wa zamani, Unguja na Pemba, ni watu wanashikana sana, ni watu wanasaidiana sana, ni watu wanapendana sana, mpaka sisi tunawatukana tunasema usije ukaoa Zanzibari bwana. Kwa nini usioe Zanzibari? Ukioa Zanzibar umeoa ukoo mzima, utakuta chumba kimoja wamejazana. Sio ukoo mzima, hawatupani tabia yao. Fanya uchunguzi mtaani, utakuta Mzanzibari ana kigenge cha nyama cha nyanya, hicho hicho kigenge cha nyanya kaweka wadogo zake, kaweka wajomba zake, kaweka ndugu zake, wote wamekaa pale wanauza pale pale. Siku mbili tatu, kila mmoja akafungua genge lake, kisha ajenga majohe huko. Mungu anatizama kwa jicho la rahma. Maisha mepesi na hawashindwi na maisha, kwa sababu hawakatani, kwa sababu wanasaidiana. Kwa hiyo yule mtu ambaye anayetaka kutengeneza akhera yake, falyasili rahimi. Si vibaya kama kuna ndugu yako umetatizana naye, kapatane naye. Kuna ndugu mwingine anakuambia, shekhe, mimi nishajitahidi kusuluhishana naye na akasema mimi sisuluhishiki. Tafuta mashehe wote, tena anasema mimi kiburi, siongei naye. Usiseme shauri yake, endelea kumtendea kheri, endelea kumtaka msamaha, usichoke kumtakia msamaha mtu huyu. E bwana, ndugu yangu tupatane, e bwana yaishe, e bwana kadha kadha. Usimtende ubaya ndugu yako. Hata ndugu zako wote wakakutendea mambo mabaya, we watendee mazuri, japo inauma kweli kweli. Wako baadhi ya watu wameacha wake zao sababu ya ndugu zao. Wako baadhi ya watu wamekufa kwa sababu ya uchawi wanaofanyiwa na ndugu zao. Wako baadhi ya watu wamefukuzwa makazini, lakini walosababisha ni ndugu zao. Watendee wema. Kwa kufunga hotuba yangu, alikuwepo kijana mmoja maskini mlemavu wa ngozi, tayari ni mlemavu Tanga huko. Sasa kijana huyu akafanyafanya vibiashara vyake, akafanikiwa kufungua Tigo Pesa. Mtu wa mwanzo kumsogeza ni kaka yake wa tumbo moja. Ambia kaka, we huna kazi, jipachike hapa. Kumbe huyu kaka ndo hasidi namba moja. Kila siku anamsema mdogo wake kwa wafanya kazi. Yeye ni bosi, anamshushia heshima yake. Bwana mdogo ndo kishapata, anajiona na mimi nitamkomesha mwaka huu wake. Familia nzima hatupumui, anatuna sana eti kwa Tigo Pesa alizozipata. Basi siku miongoni mwa siku anaona biashara yake inashuka, kumbe kaka yake anawatuma wafanyakazi wamuibie mdogo yao ili apate kufirisika. Na mfanyakazi anasema, ndugu mtu mwenyewe anaiba, kwa nini si tusiibe? Kisha baada ya hapo, siku miongoni mwa siku kakutana na vibaka, wakamshambulia nusu amue, wakampiga bisibisi. Yani kijana huyu alikuja mbele ya macho yangu anaendeleza maneno haya, kwenda polisi na hivi kashapigwa, kashaumizwa. Mwisho kabisa inagundulika vibaka wale wametafutwa na kaka yake mzazi. Hakikisheni mnamuua mdogo wangu, huyu ni ndugu uliotoka naye tumbo moja huyu. Unajua hasadi inauma. Maana ya hasadi, uraful hasadi wanasema bughdhu neema. Maana ya hasadi ni kuchukia neema, au antatamanna zawala ni'mata akhik, ni kutamani neema ya ndugu yako iliyompata imuondoke. Hii ndio maana ya hasadi. Sasa anihusudu jirani, anihusudu nsojuana naye, Pia nitaumia ukinihusudu, lakini husda inauma zaidi anapokuhusudu ndugu yako wa karibu, ndugu yako wa damu. Mimi nikipoteza maisha wote tukawa maskini, una faida gani wewe? Unajua hii hasadi haina maana hii. Usimhusudu hata kama ni mtoto wa kaka yako, usimhusudu. Akipata yeye mmepata wote, hutopata kama yeye, lakini angalau lile vumbi vumbi lake. Kijijini kwenu mtu mmoja akiendelea katika familia, unataka ashindwe ili iweje? Ataleta maendeleo huyu katika jamii? Huyu akataka kuuliwa na kaka yake. Katika kumfanyia counseling, kaambia kwanza muombee dua, na we ni madhulumu wewe, usije ukamwombea vibaya, Mungu hamuachi. Ila we simama naye, mpende, listiri ndani ya moyo. Ninavyosema hivi sasa, Allah kampa uchumi zaidi kuliko mwanzo, na yule kaka amechemsha kweli kweli. Hili la kwanza. La pili, mwengine ndoa yake kavunjiwa na kaka yake, yani kaka mtu tumbo moja, kaja kutembea na mke wa mdogo wake kwa maksudi tu. Kwa nini umeyafanya haya? Najua ni mabaya, nataka tu amwache mke wake, watoto wake waishi kama mayatima. Kafanikiwa hilo kulifanya. Hizi ni chuki za ndugu hizi. La mwisho kabisa, alikuwepo brother mmoja, wamelelewa na mama yao, baba kisha kufa zamani. Kisha baada ya hapo ana mdogo wake kijijini Morogoro huko. Kaka hana maisha, akamleta mdogo wake akaanza kumsomesha, ambia mimi sikusoma na wewe lazima nikuwezeshe ili usome mdogo wangu, angalau maisha yaende. Hana maisha, akaanza kufuja maisha yake, amsomeshe mdogo wake aondoke kwenye umaskini. Mpaka mke akawa nanongwa, mbona namna hii mpaka tunadhurika, tunalala njaa kwa sababu ya ada ya mdogo wako mme wangu, angalia una familia. Kaka akasema huyu ni ndugu yangu, siwezi kumwacha ndugu yangu, nikimtupa mimi atasaidiwa na nani huyu? Hii ni damu yangu, mke wangu, siwezi kuikosa. Kama ni njaa tutalala, lakini mwache mdogo wangu asome, mwache awe na maisha mazuri. Roho ya mzee uko iliko itaniona nasimamia wadogo wangu. Wakaenda, kisha mke wake akamwambia, lakini hawa ndugu hawabebeki hawa, mara nyingine unawabeba wanakung'ata mgongoni, hawasaidiki. Ambia mke wangu, acha chuki na ndugu zangu. Akasimama na ndugu yake, ndugu akasoma, baadaye kapata kazi. Kaka akawa na maradhi, hawezi tena kwenda kufanya kazi. Huyu baada amsaidie kaka yake, amsaidie hata hela ya kula. Akaondoka katika nyumba ya kaka yake, akapanga mji mwingine, maisha yanakuwa mazuri. Kaka anaumwa, hana cha kukila, anamtuma mke wake, nenda kwa mdogo wangu, mwambie atupe shilingi kadhaa kadhaa tununue chakula ndani. Akifika anasema, shemeji, mambo magumu, hali mbaya, mwambie sina kitu. Huna kitu? Ambia, kaniambia mambo magumu. Siku akaumwa yule kaka, maradhi ya serious, figo imeshavimba, akapelekwa hospitalini, hali yake mbaya, ikawa inahitajika pesa angalau aoshwe figo yake asiondoke duniani. Kwa wiki anaoshwa mara mbili, hali mbaya, miguu imevimba, uso umevimba, waleo wa kesho. Akaambia mke wangu, fanya haraka, mkimbilie mdogo wangu nisipoteze maisha. Anakuja kwa mdogo wake ambaye safari hii kashakuwa tajiri sababu ya kaka yake. Akaambia, shemeji, mambo magumu. Shemeji, kakako anaumwa, hela ya dawa, hatutaki tena chakula. Chakula tushaombaomba msikitini, hela ya dawa. Akaambia, usiingilie mambo ya kindugu, mwisho nitakutukana na kuvunjia heshima. Nishakwambia mambo si mazuri, nenda bwana. Akarudi akaambia kaka yake, akaambia mume wake, mdogo wako kanifukuza, akasema hakuna chochote hapa. Kaka kaanza kulia. Mke kakumbusha mambo ya zamani, nilikwambia hawabebeki hawa ndugu. Ambia usinikumbushe mke wangu. Kukaa muda mchache, inna lillah, akafariki. Amekosa hela ya matibabu kwa ndugu ambaye kambeba mwenyewe, kamweka mbele. Kisha maiti imezuiliwa, kuna gharama zinadaiwa, hajaja hata kuitoa maiti. Hebu tizameni Waislamu, ndugu kama huyu unaishi naye vipi? Wako wengi. Mdogo wako kabisa unamweka, unakuta anatuma meseji mbovu kwa mke wako mpaka utashangaa, au we hatuzalii pamoja. Ndio matatizo ya ndugu haya. Lakini wallahi we simama nao vizuri kabisa, Hata usiwatupe. Mtume alikuwa akishika ndugu zake mpaka wale ambao hata hawajasilimu. Katika vita vya Uhud Mtume alilia kwa sauti baada ya kuona damu ya ndugu yake Hamza imemwagika, mpaka akasema Wahshi popote alipo akamatwe, hata mumkute ameikumbatia Al-Kaaba. Maanake mtu akiikumbatia Al-Kaaba kisha salimu amri, aletwe hapa Wahshi, amemwaga damu ya ndugu yangu. Afadhali angeuliwa mwingine, ndugu yangu. Al-ukhuwa fi nasab, ndugu. Mpaka siku hizo Wahshi akawa wanted, anatafutwa na hasira za Muhammadur Rasulullah. Watu wakamwambia usalama wako we nenda kaslimu mbele ya Mtume, alafu uombe radhi. Siku anamuona Mtume anafika, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar Rasulullah. Mtume ambia manent, asubuhi yote hii unakuja kuslimu, kwani wewe nani? Asema ana Wahshi ibn Harb, mimi ni Wahshi. Ambia unasemaje wewe? Usiniambie ni yule alioniulia ammi yangu. Ambia ajal, ndo mimi ya Rasulullah. Mtume ambia ilayya ilayya, sogea sogea, embu kaa kitako, kaa kitako Wahshi. Macho yamemtoka Mtume. Ambia sifli kaifa qataltahu, hebu nieleze ulimuaje ndugu yangu wewe Wahshi. Unajua uzito wa ndugu wewe? Unajua uzito wa kumwaga damu? Awwalu ma yuhasabu al-abdu bihi yawma al-qiyama as-sala, cha mwanzo kuhesabiwa siku ya kiyama ni sala. Wa awwalu ma yuqdha bihi al-abdu yawma al-qiyama as-sifaku dima, cha mwanzo kuhukumiwa kiyama umwagaji wa ndugu wa damu. Wewe umemwaga damu ya ndugu yangu. Unakumbuka Kabil amemwaga damu ya mdogo wake Habil. Siku alomwaga damu ya mdogo wake Habil, ardhi ilikataa kunywa damu mpaka leo. Damu ya ndugu nzito sana, usimtupe ndugu yako. Ukimwaga maji katika ardhi yatapotea, lakini damu hata iwe ya mnyama haipotei. Tokea siku hiyo ardhi ilisusa damu. Na leo mtu yoyote akiuliwa duniani, hizo dhambi zote hesabu zikusanye, zinaenda kwa Kabili. Kwa Kabili zinakwenda, kwa sababu yeye ndo wa mwanzo kuua damu ya ndugu. Wewe huogopi mali ya urithi, unampiga dadako tena usoni, unamwaga damu ya dada yako, unampiga mdogo wako kwa sababu kakataa kuolewa, unamwaga damu yake. Hii ndio inaokugharimu. Utatembea na CV zako, mimi nina masters ya biashara, huajiriwi wewe, na utauza machungwa na hayatoki. Damu ya ndugu yako inakutafuta wewe. Ndugu yako anakuomba msaada. Angalia mtu mmoja kawaona wadogo zake wanakuja, wadogo zake wana watoto mgongoni, mvua inanyesha, kaka kaka, tupe lifti. Wadogo wakuzaliwa naye, ambia mkome, hii si gari ya ukoo hii. Anawanyanyasa ndugu zake hivi hivi. Mtume ambia, niambie uliuaje ndugu yangu? Akaeleza kidogo. Mtume ambia basi inatosha. Mtume akamwambia bu'dan bu'dan, nikihesabu dakika mbili nisikuone, ondoka Wahshi, naomba uondoke. Masahaba washaweka tayari mapanga yao kwamba tuchinje au tusichinje. Maskini alilia Wahshi akasema, mbona ninafukuzwa sasa mimi? Nimeambiwa nikisilimu nitasamehewa, mbona nafukuzwa na Muhammad? Nimeambiwa Muhammadin harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Nishakuwa muumini, mbona sipati rehema yake? Mtume ambia alislam yajubu ma qabla, Uislamu unafuta yalopita yote. Hivi sasa huna dhambi. Laqad fatahta safhatan jadidatan ma'a Allah, ushafungua ukurasa mpya na Mungu. Lakini jambo ulilofanya, umemwaga damu ya ndugu yangu mpaka maini yake yakaliwa, masikio yake yakakatwa. Kweli nimekukubali mfuasi wangu, lakini naomba nisikuone ndugu anauma, mimi nasimama na ndugu. Ondoka Wahshi. Wahshi akaondoka. Na huyu bwana huyu alipata tabu, kila akikaa kikao cha sahaba anajificha nyuma ya mgongo ya wenzie, kwa sababu kila mtume anatoa hutuba akitizama naye wajhan biwajhi, ile face to face, wakikutana uso kwa uso, mtume anaanza kulia, utafikiri Hamza kafa hivi sasa, ndugu huyu. Mpaka alikuwa sema itatokea lini mtume aje kusahau hizi habari hizi? Hapa Dar es Salaam una ndugu zako wanaishi Mbagala, kawatembelee.
Una ndugu zako wanaishi Ubungo, katembelee, watafute wote, wawezeshe unachoweza. Kaa omba dua, mwambie Allah, nifungulie mambo yangu kadha wa kadhaa. Wallahi Mungu atakupa, wallahi Mungu atakupa. Mimi ninao ndugu zangu katika shughuli yangu kila kukicha, ananiambia ndugu yangu, mimi nakuja katika shughuli yako, namwambia njoo. Sina hata mshahara wa kumpa, ila namwambia Allah, huyu ni ndugu. Kama utalaza njaa kwa sababu nimempokea, haya mimi sina cha kumpa, lakini kwa baraka ya ukoo Mungu nipe cha kumsaidia. Unakuta Mungu ananipa, tunapata hicho hicho, tunagawana. Ndugu zangu wa Kiislamu, hasadi ya ndugu itaisha lini? Nakutana na imamu ananiambia, rafiki yangu umenifungua masikio. Ndugu zangu mimi niliwaapiza nikasema hii yote mijahi laanatullahi alayhi, siongei nao mpaka siku ya kiyama. Nikamwambia imamu, umekosea. Usitenge ndugu zako kwa sababu ya imani yako wewe. Mtume hajasema hivyo. Maanake kuna watu kwa sababu ndugu zake hawako katika dini hii, hana mafungamano mazuri na wao. Ungana nao hata kama wamepata msiba. We Muislamu una ndugu zako makafiri si Waislamu, nenda kazike, fanya kila kitu, usishirikiane nao katika zile ibada zao, kwa sababu ukiwatenga watavutikaje na Uislamu wako? Wewe uwe mfano, tetea ndugu zako. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mapenzi kati ya sisi na ndugu zetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rajim wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lahwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن التحية منه الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وبالفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونقص أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونقص أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من